لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu Waislamu tulio kwenye Masjidus Salam, baada ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla anayestahiki kushukuriwa juu ya neema alizotuneemesha ambazo hazina hisabu, ikiwa moja katika hizo neema kubwa kabisa kutujalia sisi tukawa ni waumini kati ya wanadamu walio duniani bilioni 8, walioamini ni 1.8 bilioni. Allah akatuingiza na sisi katika hao 1.8 kati ya bilioni 8 ya wanadamu. Yataka tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye katuchagua sisi tukawa ni waumini. Kama ni kushukuru neema ya Mungu ndilo ambalo twawajibika nalo, astahiki Allah kushukuriwa. Tutakwenda mpaka katika neema ndogo kabisa ya kuweza kula na kuwa na amani. Waarabu kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa na ada wakiita al-i'tifar. Walikuwa wakiishi maskini, mafukara, hawana chakula. Basi mtu akizidiwa sana anatoka na familia yake. Ilikuwa ni ada hii imeenea, anakwenda kwenye maeneo fulani, anakaa hapo na familia yake wakisubiri kufa, hamna chakula, wanakaa na njaa mpaka wanakufa. Iliendelea hiyo hali ikihadid makabila ya Waarabu, imekurubia kabila zima la Bani Makhzum liwe litakuwa lenye kumalizika kwa ada hiyo, mpaka akaja bwana mmoja katika Quraish, Hashim ibn Abd Manaf, kawakusanya wote wale Waarabu, kawaambia, nyinyi mnataka musemwe na makabila yote duniani, hii tabia yenu iacheni. Akawaita yale matumbo ya Waarabu, akalitaka kila tumbo lisaidie familia, wale ambao ni matajiri wanaojiweza wawasaidie wale ambao hawajiwezi. Kisha akawaletea fikra ya biashara, akawaanzishia biashara ya kusafiri, akawaletea safari mbili, safari ya Yaman na safari ya Sham. Safari ya Sham wakati wa kusi wanauza matunda, na safari ya Yaman wakati wa kaskazi wanauza nafaka, wanalima, wanapata mavuno. Waliendelea, hali ilibadilika Maka, watu wakawa wana vyakula, neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakafaru bi ni'matillah, wakakufuru neema ya Mungu, wakaanza kuabudu masanamu, wakasahau kwamba hii ni neema. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawakumbusha kwenye Qur'an, liilafi Quraish Ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, na wamwabudu Mungu wa nyumba hii ambaye aliwalisha kutokana na njaa iliyokuwa ikiwaua na akawapa amani kutokana na hofu ya kumalizika kwao, wakawa na amani, lakini wakakufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi neema za Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni nyingi, hazihisabiki. Kama hatushukuru yote, basi tushukuru ile kwamba wewe unaweza ukatoka kwenda nyumbani ukapata chakula na uko kwenye amani. Na ukitaka kujua kweli kama hiyo ni neema, hebu safiri kwa akili yako sahihi, nenda Falastini. Safiri kwa akili yako sahihi, nenda nchi yoyote unayojua wewe kwamba kuna vita. Nenda Sudan ukitaka, nenda Iraq ukitaka, nenda kwenye maeneo ya Syria mipakani kule, utajua kwamba uko kwenye neema. Kuna watu wanapotoka nyumbani hawajui kama watarudi salama. Kuna watu wanapokula saa hii hawajui tena kama kuna time nyingine itakuja wapate riski. Lazima tumshukuru Allah, tena uifeel, uitoe ndani ya moyo wako, alhamdulillah ala hadhihi ni'am. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu anavyostahiki kushukuriwa azza wa jalla, na hata tukamshukuru vipi, mimi naona hatuwezi fikia ile kumshukuru inavyotakiwa jalla jalaluhu. Bas Allah atuwezeshe tuwe katika waja wake wenye kushukuru. Alhamdulillah. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wahusieni ndugu zangu Waislamu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu azza wa jalla ameweka mafanikio yetu sisi ni pale tutakapokuwa karibu na yeye. Kila tutakapokuwa ni watekelezaji wa amri za Mungu, Allah atatuweka karibu na yeye. Kila tutakapokuwa mbali na yale Mungu aliyoyakataza, tutakuwa karibu na yeye Allah azza wa jalla. Na hiyo ndio maana ya taqwa, kutekeleza yale Allah aliyotuamrisha na kuacha yale Mwenyezi Mungu aliyotukataza. Na hiyo ndio njia peke yake itatupa mafanikio ya duniani na kesho akhera, kwamba wewe unaishi katika hii ardhi, umefungua macho yako, kila unapotaka kufanya jambo au kusema jambo unamkumbuka Allah kwanza, kabla sijafanya, kabla sijatenda, kabla sijasema, Mungu wangu anasema nini kuhusu hili? Hal ni sawa mimi nikifanya hivi au ni makosa nikifanya hivi? Ukiona ni sawa unafanya ukitaraji malipo kwa Mola wako, na ukiona ni makosa unaacha. Hii ndio tafsiri nzuri kabisa ya taqwa, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio akawaita waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, muogopeni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mungu kwa kufanya anayoyataka Allah, ogopeni adhabu yake kwa kuacha yale Mwenyezi Mungu aliyokataza, na mzungumze yaliyo mazuri. Baada tu ya taqwa, waqulu qawlan sadida, zungumzeni mazuri. Ina relation, mafungamano makubwa baina ya mtu kuwa ni mcha Mungu na maneno yake. Bi maana wewe ukimuona mtu ulimi wake haudhibiti kwa kuzungumza yasiyofaa, yuko mbali na taqwa. Waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Hii haya ndio mtayapata. Mwenyezi Mungu asema mkisha kuyafanya hivyo, mkamuogopa yeye, mkachunga ndimi zenu, mkawa mazungumza iliyokuwa ya kheri, yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengezea mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti'i llaha wa rasulahu, na yoyote yule atakayekuwa huo ndio mfumo wake duniani. Waman yuti'i llaha wa rasulahu, duniani yeye anaishi anamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huyo mtu amefaulu, huyo mtu ameshafaulu. Ndugu zangu, inwan ya khutba yetu ya leo, tusijifananishe na wao. Hii ndio topic yetu. Kina nani tutakuja kuwaeleza. Kujifananisha inaweza kuwa ni vizuri na inaweza kuwa ni vibaya. Tendo au jambo la kujifananisha haliwezi likaharamishwa, ni mpaka liangaliwe unajifananisha na nani, kwenye yapi. Kuna kujifananisha na watu wazuri kwenye mazuri, Na kuna kujifananisha na watu wabaya kwenye mabaya, na kuna kujifananisha na watu wazuri ukaiga mabaya yao. Wao si wabaya, lakini watu ni wazuri, lakini wana baadhi ya mambo mabaya, ukawa wewe unaiga pia yale mabaya. Yani inatakiwa watu wakiyafanya mazuri, fanya mazuri, lakini watu wale wale wakifanya mabaya usiige ubaya wao. Na kuna kuwaiga watu wabaya kwenye mazuri. Watu wanaweza kuwa ni wabaya, lakini wana mazuri wanayafanya, hakuna makosa kuwaiga kwenye yale mazuri yao, unaweza ukapata faida. Lakini tulipoambiwa tusijifananishe na wao, nitawaeleza hapa ni kina nani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu alimtaka yeye awaige wale waliomtangulia. Mwenyezi Mungu alipoeleza kwenye Qur'ani qisas za wale manabii waliotangulia, kila nabii na kazi aliyokuja nayo na da'wa aliyofanya, changamoto alizopambana nazo na watu wake na masaib yaliyomfikia, wote akawaeleza. Kisha akamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ulaika alladhina hada Allah, hawa tuliokupa habari zao, hawa ndio wale ambao Mungu kawaongoza, yani manabii. Fabihudahu muqtadi, na wewe Muhammad fuata mwongozo wao, fuata mwenendo wao. Kwa hiyo mtume alitakiwa na Mwenyezi Mungu awaige manabii waliotangulia, na sisi umma wake tukaambiwa tumuige yeye Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mumekuwa nyinyi na kielelezo kilichokuwa kizuri, yani muna kizuri cha kukiiga, muna kiigizo chema, munaye wa kumweka mbele katika maisha yenu, mkamfanya yeye kuwa ndiyo mfano bora wa kuigwa, naye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tena mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanadamu wote kwenye nyanja zote wanaweza wakamweka kama mfano wa kuigwa, sababu hata kuna manabii wengine ukitaka kuwaiga kwenye mambo fulani unaweza usiwapate. Kwa mfano, wewe ni baba mwenye watoto, utaweza kumwiga Nabii Allah Isa na hakuoa? Huwezi, hakuwa na mke. Sasa utaiga nini kwake? Nafikiri mmenielewa. Mtume wetu Muhammad, wewe kuwa ulivyo, wewe ni baba, yeye ni kiigizo kwako, sababu alizaa. Wewe ni mume, yeye ni mfano bora wa kuigwa kama mume, sababu alioa. Wewe ni mfanyibiashara, yeye ni mfano kwako bora katika biashara, maana atakufundisha, sababu alifanya biashara. Kuwa mkweli, mwaminifu, mpole, mwenye kusahilisha mambo. Wewe ni mwalimu, alikuwa ni mwalimu. Wewe ni imam msikitini, mtume alikuwa ni imam. Wewe ni mujahid katika vita, mtume alikuwa ni mujahid. Wewe ni mwanasiasa katika jamii, mtume alikuwa ni mwanasiasa. Kwa hiyo hakuna yoyote, fardhi yoyote katika mujtama ila Mtume Muhammad anafaa kuwa ni mfano bora kwake wa kuigwa kwenye maisha yake. Sote tunaweza mpatia Mtume sallam kwenye maisha yetu, kila mtu kwenye ile nyanja yupo. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam sasa akaja kututahadharisha sisi, kuna watu tusiwaige, sababu hawa watu si watu wazuri. Na siku zote ukiambiwa watu fulani musiwaige, lazima mwende deep kuangalia wale watu wana yapi mabaya ndio tusiige. Ni kina nani hao? Hayo tutawaeleza kwenye hutuba yetu ya pili insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li shanihi واشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. Ndugu zangu Waislamu, sisi tumetahadharishwa tusiwaige ahlul kitab kwenye yapi? Kwenye dini yao, matendo yao, tabia zao, sifa zao zilizokuwa mbaya. Tumetahadharishwa. Ukienda kwenye Qur'an, soma sifa zao katika Qur'an. Tuangalie Mayahudi ambao wao pia ni ahlul kitab. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani kaeleza sifa zao mbaya, hazipungui sifa 10. Na kubwa zaidi ni kwamba hizo sifa zote nyingi zina alaka na nyoyo. Manake mwanadamu madaruhu, yani anapoangaliwa na Mungu ni moyo wake. Na nyingine katika akhlaq zao, miamala yao. Allah akatutaka kwenye Qur'ani tusiwafanye hawa kuwa ndiyo mifano kwetu tukaiga mambo yao. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye vile vile akatahadharisha sana, na hata kuna hadithi mbili ambazo ni maarufu na watu wote wanazijua, kwamba mmoja mtume sallallahu alayhi wasallam alilizungumza na akaliogopea hilo kwa umma wake, akasema mimi nahisi nyinyi mtawafuata hawa dhiraa kwa dhiraa, shubiri kwa shubiri, hata wakaingia kwenye mashimo ya burukenge na nyinyi pia mtaingia. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, unaowakusudia hapa ni Mayahudi na Manasara? Mtume akamwambia, kama sio wao ni kina nani sasa? Hao ndio ninaowakusudia. Na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man tashabbaha, mwenye kukusudia kujifananisha, biqaum, na watu fulani, fahuwa minhum, basi ajue na yeye yuko pamoja nao. Lakini hapa fungueni masikio vizuri Waislamu, mnielewe wapi tulipopakosea sisi. Siku zote jambo ukilifahamu toka mwanzo kimakosa, basi natija yake inakuja kimakosa. Lakini toka mwanzo jambo ukilifahamu, utajua kilichokusudiwa, basi wewe utafanya kile kinachotakiwa. Makatazo ya Mungu na Mtume kuhusu Mayahudi na Manasara si kuwa tusiige mazuri yao kwenye maisha ya dunia. Dini yetu haijatukataza tukiona zuri lolote kutoka kwao sisi kuliiga, kwenye masala ya maisha, kwenye masala ya ujenzi, kwenye masala yote yanayoambatana na taamul, sisi tunaweza kuiga kutoka kwao yaliyokuwa mazuri, sababu sisi ni umma. Lolote litakalotokea, litakalofanywa duniani zuri, sisi ni aula kufaidika na hilo zuri, hata kama hatukulianza sisi. Uchimbaji wa mashimo katika vita ilikuwa ni tabia ya Wafursi wala si Waarabu, lakini Mtume alipoona ni jambo zuri alifaidika nalo na yeye akaiga. Waarabu katika mazungumzo yao au katika khutba zao walikuwa hawana mipangilio ya mimbar. Mtume aliona hili lipo kwa wana wa Israeli wale, akaiga. Hapa kuiga kisampuli hii, hii ni mifano miwili nimeitoa mimi, lakini kuiga na sisi tukafanya wanaofanya, kuwa na viwanda vya kutengeneza magari mfano, kuwa na i'lam mfano, hata kuvaa mavazi wanaovaa wao mfano, ambayo hakuna nas ya kutukataza sisi, maana Uislamu haujaweka vazi maalum likasema hili ni vazi la dini ya Kiislamu, hakuna. Lakini ma'al asaf sisi tulifahamu kisampuli nyingine. Kwenye mazuri yao hatukuiga, tuliiga kwenye mambo ya upuzi. Vijana wetu wakachukua unyoaji wa nywele, Vijana wetu wakachukua kuvaa miharisho kutoka kwa wasiokuwa sisi. Vijana wetu wakachukua upuzi mwingine ambao nyinyi vijana munafahamu zaidi, badala ya kuiga katika mambo ya elimu na mambo ya teknoloji na mambo ya maendeleo, sisi kule hatukuiga. Lakini kando na hivyo pia, hata katika khitabu zetu tunapotahadharisha Waislamu tusiwaige hao, twakoma kuwa tusiwaige kwenye ashkal. Mara nyingi tumepata watu au tunaelezeana sisi kwa sisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza hawa watu walikuwa wakinyoa ndevu, sisi tuweke ndevu. Naam, jamil, lakini yote hiyo ni shikl, hilo ni pambo, ni madhhar. Je, kwenye Qur'ani hawa watu hawana sifa mbaya ambazo tunatakiwa sisi tuziepuke? Qur'ani Mwenyezi Mungu atueleza nini kuhusu sifa za hawa watu? Hawa watu wana sifa nyingi mbaya. Sifa ya kwanza, hawa watu wana shirki. Hawakusema Mayahudi Uzair ni mwana wa Mungu, hawakusema Manasara Isa ni mwana wa Mungu. Mbona na baadhi yetu twasema mizimu pia nao ni miungu? Baadhi ya Waislamu wale wote wanaojiingiza kwenye ushirikina wa aina yoyote wamejifananisha na Mayahudi, na pengine kavaa kanzu. Hawa watu ni watu wana nifaq. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna, hii ni sifa yao. Wakipambana na waumini wasema na sisi tumeamini. Wa idha khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum, wanageuka kabisa, sisi hawa tuwadanganya tu, sisi hawa hatuko nao. Hii ni sifa ya Mayahudi. Wangapi katika Waislamu leo tunazo sifa kama hizi? Sifa za Mayahudi ni watu Mwenyezi Mungu amewasifu wanapenda uadui na ufisadi katika ardhi. Ndugu zangu, kama nitaeleza kila sifa nitaje aya, wakati wa khutba itaisha na tumebakiwa na dakika 5 peke yake. Lakini nisameheni niwatajie zile sifa zao bila ya kwenda kwenye aya, alafu nendeni mkatafiti majumbani nyinyi ni aya zipi. Nenda hata kwa Google, andika sifatul yahud fil Quran, itakuletea zile aya Mwenyezi Mungu ameeleza kuhusu Mayahudi. Ni watu wana vitimbi na makar, ni watu hawapendi umoja, wapenda kufarikana tu wao. Hata Mungu anasema kwenye Qur'ani, hawawezi nyinyi kuwapigeni moja kwa moja mpaka waje tu vikundi vikundi wawavamie basi. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utaweza kuwaona kama wako pamoja, lakini nyoyo zao ziko mbali mbali. Ni watu wenye urongo mwingi, ni watu wanaopenda kula mali ya watu kwa batil, ni watu waliobobea kwenye kula riba, ni watu wana hasad ndani ya nafsi zao, ni watu wamejawa na chuki na kibri katika nyoyo zao, wanajiona wao ni wanadamu bora kuliko wanadamu wote. Sasa mimi nawauliza nyinyi Waislamu, tuache kuvaa suti zao, kwa kuwa tukivaa suti tutafanana na Mayahudi, lakini tubaki sisi, nyoyo zetu, tabia zetu, akhlaki zetu, hakuna tofauti na wao. Bora kubaki na suti tukawa tumefanana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, au tuvae makanzu tufanane na Mayahudi kwa tabia na akhlaq. Tumelichunguza hili ndugu zangu Waislamu. Kama ni kutopendana, Waislamu tupendana leo? Kama Mayahudi hawawi kitu kimoja, wapenda furqa. Angalieni Waislamu leo, je, utoshikana sisi au tupenda kugawanyika? Saa nyingine msikiti mmoja kuna makundi matatu kwa wakati mmoja. Je, katika hasad ni mitaa ipi na miji ipi iliyojaa nyumba za kufanya ruqya? Wanaofanywa ruqya wote wamehusudiwa. Tumehusudiwa na nani? Ni sisi kwa sisi twahusudiana au tumehusudiwa na majini? Chuki zisoisha baina yetu, vitimbi na fitna tunazofanyiana kwenye biashara zetu, unafiki na ulafi na ulaji riba kwenye miamala yetu. Je, huku sikufanana na Mayahudi? Sisi tuangalia tu kwenye shikli. Ukishakuwa wewe hukuvaa suti, umevaa kanzu, khalas.
Umefanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hali Mtume alikuwa ana chuki? Hali Mtume akipenda kufarikisha watu? Hali Mtume alikuwa akipenda kuhusudu? Sifa zote hizi hakuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, khutba yetu ya leo tuzungumzia tusijifananishe nao. Ni aula zaidi sisi kujua tumekatazwa tusijifananishe nao kwenye yapi? Tusijifananishe nao kwenye hayo yao mabaya, tusijifananishe nao kwenye itikadi zao potofu, tusijifananishe nao hawa Mayahudi na Manasara kwenye akhlaq zao mbaya, tusijifananishe nao kwenye miamala yao michafu. Sio kufanana nao kwenye mambo mengine. Kwenye mazuri twaruhusiwa sisi kuchukua mazuri yao, lakini la ajabu sisi tumekimbia kufanana nao kwenye shikili, kwenye mavazi, lakini tukafanana nao kwenye yote yao yale ambao ni mabaya, kisha tukajiita sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimekuja tu kujikumbusha mimi ndugu zangu na kuwakumbusheni nyinyi. Chukueni kutoka kwangu mwende mkafanya utafiti. Tusijifananishe nao Mayahudi na Manasara kwenye yapi? Namalizia maneno yangu nikisema, baki na suti yako, lakini fanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baki na suti yako, lakini fanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye imani yake, akhlaq zake, tabia zake, muamala wake. Wewe ni bora kuliko ujitokeze na shikil ukajiita ni mfuasi wa Mtume. Mtu akikuona wewe ni Muislamu, lakini kisha tabia zako zote uwe ni Yahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Moyo wako uwe na takwa, uwe na khashya, uwe na hub, mapenzi kwa ndugu zako Waislamu, uwe na khairi, usiwe na moyo wako usiwe na chuki, usiwe na hasad, usiwe na ghil, usiwe na fitna, usiwe na kibr. Illa man ata Allaha biqalbin salim. Amma utakavovaa, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mungu hatazami kabila zenu, rangi zenu, wala mavazi muliovaa. Mungu anatazama nyoyo zenu na matendo yenu. Mwenyezi Mungu atuongoze katika yale ya haki na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na ukiweza kufanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye yote ni bora zaidi. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن، وأخرجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لإخواننا المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية، اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
To get more videos of Abu Shuraim, Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.